Tupo wapi sisi na Mtume? Hatujamuona Mtume wala hatujawaona sahaba wala wale waliowafuata masahaba wala wale waliowafuatia masahaba, hatujawaona. Na Mtume ametuagiza tuswali kama tulivyomuona yeye anaswali. Swala zetu ziko sawa? Kusoma hatutaki, sio kwamba hatuna muda, hatutaki. Kwa sababu leo mtu utamsikia, unajua shekhe, majukumu ni mengi, majukumu mengi, tunashughulishwa na mambo mengi. Lakini pamoja na shughuli zote, ukienda pale asubuhi anasoma, yupo kwenye meza ya magazeti, anasoma kilichoendelea katika uwanja wa michezo, katika uwanja wa siasa, yuko pale. Huyu ndio alokuambia hana muda. Lakini nenda time za asubuhi au jioni, utamkuta kwenye kahawa, kikombe kile kidogo cha kahawa unachokiona anakunywa dakika 10 mpaka 15 akijaisha, kwa sababu anaonja kidogo, anaweka chini. Stori za siasa anazo, stori za mpira anazo, stori za mziki anazo, stori za migoma ya ajabu ajabu anazo. Yaani yeye kila litakaloanzishwa yeye analifahamu. Ahkamu za dini anazijua, hakuna ambalo asilolijua, lakini ni mweupe katika dini, hajui lolote. Na kukaa katika halakati ilmia hataki. Vijana wa leo alhamdulillah, ukaona vijana wanaingia kusali. Mwezi wa Ramadhani ukifika hivi, mwezi wa Ramadhani uko njiani unakuja, utasikia miongoni mwa maswali yanayoulizwa, mashehe wanaulizwa, eti shekhe, mimi nimeamka na janaba, nimeshtuka jua limeshachomoza, hivi somu ninayo? Huyu mtu ana miaka 20 anafunga Ramadhani, bado hili swala halijui. Ndugu zangu, ni mtihani. Allah tabaraka wa taala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu kama anavyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila nimewaumba waniabudu. Na ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'al dhahira wal batina, ni kila jambo analoliridhia Allah, analolipenda Allah na kuliridhia. Manake kaliamrisha hilo jambo, ama kaliamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imma masahaba wamefanya. Hatuna ilmu na bado tunazua ibada za ajabu ajabu. Alafu kwa lugha gani? Kwani nikifanya hivi kuna ubaya gani? Lugha zetu hizo. Kwani nikifanya hivi kuna ubaya gani? Ubaya upo, kwa nini ufanye jambo ambalo hujaamrishwa? Inakuwaje? Naangalia ubaya wa mambo. Mtu yoyote atapotaka kuendesha bodaboda, lazima ataenda kwa anayejua kuendesha bodaboda, atamfundisha ndani ya siku kadhaa namna ya kuendesha bodaboda. Mtu atataka kuendesha bajaji, atakwenda kwa mtu anayejua kuendesha bajaji, atamfundisha kwa siku kadhaa, kisha ataanza kuendesha bajaji. Isipokuwa ibada tu ya swala peke yake ndio mtu anaingia kichwa kichwa, yani hana sababu ya kwenda kwa watu wanaojua akawaulize, wakamsomeshe. Yeye anafika Allahu Akbar, swala yote kwa imamu. Sasa inatokezea bahati mbaya, jamaa akachelewa, imamu ameshatoa salamu. Angalia hiyo swala itakayoswaliwa hapo, sio swala tu janaza, wala sio swala ya kuomba mvua, wala sio ya kuomba juu, sio swala ya ajabu ajabu. Yani salamu ngapi zinatolewa kwenye rakaa mbili tatu? Kusoma watu hawataki, kukaa katika vikao vya elimu watu hawataki. Ndugu zangu, elimu ina umuhimu mkubwa katika maisha ya Muislamu. Tumezungumza jambo la kwanza ni kwa sababu Allah amelitanguliza hili kabla ya kila kitu, kabla ya kuamrisha watu kuswali, Kabla ya kuamrisha watu kutoa zaka, kabla ya kuamrisha watu kufunga, kabla ya kuamrisha watu kwenda hija, jambo la kwanza ameamrisha watu wasome. Na jambo la pili tumesema elimu ndiyo itakayokuongoza katika ibada yako. Ibada Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye. Tunamwabudu vipi? Haya mambo yanapatikana katika ibada. Hata katika hadithi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija ama ibada. Tunaangalia Mtume katuelekeza. Ikiwa kusoma hatutaki, kusikiliza hatutaki, kuuliza hatutaki, tuna uhakika upi wa usalama wa ibada tunazofanya bila ya ilmu? Fastaghfirullaha alazima li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu, nije nukta ya pili kwa haraka haraka. Elimu ndiyo kitu pekee kitacholinda imani yako. Elimu ndiyo jambo pekee litakaloilinda imani yako wewe. Tuje asili ya kuanza ushirikina, kuanza kushirikishwa Allah tabaraka wa taala. Chanzo ilikuwa ni nini? Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anasema ilikuwa baina ya Adam na Nuh asharata qurun, kulipita karne 10 sawa na miaka 1000. Kulluhum ala alislam, wote walikuwa katika aqida ya Kiislamu, aqidatu tauhidi, aqida ya kumpokesha Allah. Alikuwa anaabudiwa Allah peke yake, hawamshirikishi na chochote. Baada ya hapo anasema katika surati Nuh, pale Nuh alayhi salam alipowajia, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharuna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra waqad adallu kathira ila akhiri alaya. Qala ahlu salaf haulai qaumun salihin, waja wema wanasema Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra walikuwa ni watu wema. Wakana lahum atba, na hawa watu walikuwa na wafuasi wao wakiwafundisha masala ya dini. Falamma matu, walipokufa hawa watu watano, Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra, akaja Iblisu alayhi laana, akaambia jamani, mnaonaje lau kama mtachonga sanamu za hawa watu watano, mkachonga sanamu la Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra, mkayachonga hayo masanamu mkayaweka hapo kama kumbukumbu kwamba mlikuwa mna watu hawa kama hawa, Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Lakini jambo la pili litakupeni uchangamfu katika kumwabudu Allah, yani mtajikuta kama bado mnao hawa watu, na hivyo hamtorudi nyuma katika kumwabudu Allah. Wale mabwana waliposikia yale maneno, na wao wanawapenda mashika zao, wanawapenda walimu zao, wanachuoni wao, fafalu dhalik, wakachonga yale masanamu, sanamu la Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Wale kwa sababu wanajua, wana elimu waloisoma kwa waja hawa wema, Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra, waliendelea kumwabudu Allah peke yake. Baada ya muda mrefu kupita, katika wale wafuasi mmoja baada ya mwingine anaondoka, mmoja baada ya mwingine anaondoka, mmoja baada ya mwingine anaondoka, mpaka wale wafuasi wote wakaondoka. Kikabakia kizazi cha wale wafuasi ambao ndio walikuwa wanafunzi wa wale mashekhe. Kizazi chao na chenyewe kilipokea ibada ambayo walikuwa wakiona wazazi wao wanavyoabudu, lakini walikuwa hawana elimu na kile ambacho walichokuwa wanakifanya wazazi wao. Walikuwa hawana elimu ya yakini. Ibilisi akaja kawauliza, mnaabudu nini? Wale wakasema, tunaabudu Mungu aliyokuwa akiabudiwa na wazazi wetu. Ibilisi akamwambia, hapana, wazazi wenu walikuwa wanaabudu haya masanamu mnaoyaona, ndio miungu wa wazazi wenu hawa, Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Hawa ndio miungu waliokuwa wakiabudiwa na wazazi wenu, sio huyo mnayemwabudia ninyi. Wazazi wenu hawajawahi kuabudia Mungu asiyeonekana. Alokudanganyeni nyie nani? Wale watoto wakaona kumbe tulikuwa tumepotea, wakaanza kuiabudu yale masanamu. Hivyo ndio ibadatul asnamu ilivyoanza. Mimi na wewe tukijiuliza, kwa nini Ibilisi alipata wepesi kuwapotosha wale watu? Ni kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao, kutojua haki. Hawakuwa wanamjua Mungu wa kweli wa kuabudiwa, na ni kwa nini aabudiwe, kwa hoja zipi? Wao walikuwa wanafanya taklidi, wanaiga. Kama vile hivi leo kuna Waislamu wanafanya ibada kwa kuiga, sio kwa sababu ya kufahamu. Tatoa mifano michache. Mwezi wa Ramadhani huu unakuja, utaona vipindi msikiti unavyojaa. Mwezi wa Ramadhani msikiti utajaa mpaka wengine wataswalia nje, kiasi ambacho wewe unakuwa unajiuliza, kwani hivi hawa watu walikuwa wapi? Haya maneno tunayoyasema hatumaanishi watu wasije kuswali mwezi wa Ramadhani, lakini tunatoa mfano kwani hawa watu walikuwa wapi? Huu ni mfano wa kufanya ibada kimazoea. Ibada ya swala Allah tabaraka wa taala amefaradhisha kutwa mara tano, iwe mwezi wa Ramadhani iwe nje ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini leo watu wanachagua mwezi wa Ramadhani tu? Taklid, kuiga. Hawa ni nafsi, matamanio tu, hana hoja, hana dalili, hana lolote katika dini analolifuata. Huko ni kufuata mazoea, sio ibada kama jinsi alivyoelekeza Allah, mazoea. Hivi leo tunavyozungumza kuna watu wanaishi na vimada, vimada, tena vimada wengine wa Kristo. Kimada anapika, anapakua, anafua nguo, ananyosha, na kitanda wanalala kimoja, shuka moja, kimada. Alafu Muislamu, kijana huyo ni wa Kiislamu au mbaba huyo ni Muislamu na ana mke wa ndoa. Mwezi wa Ramadhani ukifika, usikia sasa mwezi wa toba umefika, nenda kwanza nyumbani, tutaonana kwenye sikukuu. Hii dini kaisoma wapi huyu jamaa? Ni dini gani inayotoa maelekezo haya kwamba zinaa ni halali wakati wote isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake ndiyo haramu? Nani kamsomesha huyu mtu? Kamweleza nani? Wengine utaona sasa mwezi wa Ramadhani umefika, changamka tufunge ndoa. Changamka, mwezi wa Ramadhani, hebu fanya wepesi, bora hata hawa wanaoweza kufunga ndoa. Lakini inawezekana mwezi wa Ramadhani ukisha na ndoa imekufa, ndoa ya mutaa wanazifanya watu Ahlusunna wal Jamaa leo. Mwezi wa Ramadhani ukikaribia tunafunga ndoa, mwezi wa Ramadhani ukiisha tunaachana.
Haya ni maisha ya kimazoea katika dini, sio maelekezo ya dini. Kuna wakina dada wanatembea uchi kabisa mabarabarani. Mwezi wa Ramadhani ukifika ndo atachukua kikanga kile anajifunika nacho na kishungi chake. Mwezi wa Ramadhani ukiisha, bwete bwelele full kujiachia. Sio dini iliyomwelekeza haya mazoea. Tunapaswa Waislamu kuishi katika dini kwa mujibu wa dini inavyotuelekeza na sio kwa mazoea tulionayo. Ndugu zangu, sehemu hii sio sehemu ya kuyazungumza yote, lakini kwa masikitiko makubwa ni Waislamu kuwa hawana habari na dini yao. Vijana, watu wazima, sijui hawana ile pupa hirsi ya kusoma elimu ya dini, hawana. Fahamu kitu kimoja, kuna watu walioipenda dunia sana zaidi yako wewe, sasa hivi wako ndani ya tumbo la ardhi. Kuna watu walikuwa wafanya biashara wakubwa sana kuliko wewe, leo wako ndani ya tumbo la ardhi. Kuna watu walikuwa na uchungu wa kutafuta kweli kweli, lakini leo wapo ndani ya tumbo la ardhi na wewe uko njiani. Usikubali kupotoshwa na dunia, na wakati unaona kuna wengi wanaiacha dunia inaendelea. Wanasema walau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, lau kama dunia ingekuwa inadumu kwa watu wake, basi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelibakia na angekuwa hai mpaka leo. Lakini dunia huwa haimwachi mtu, mtu ndo anaiacha dunia. Tujitahidi ndugu zangu, tukae katika vikao vya elimu, tukae katika vikao, tusikilize, tuulize maswali yale ambayo yanatupa shida katika Uislamu wetu, ili tuwe Waislamu tunaojielewa, tuwe Waislamu tunaojitambua.